So Selly, na vile nilikuwa nakuambia mi wazazi wangu, kwanza my dad didn't have a problem, lakini my mom alikuwa anataka ni wewe soma ukuwe kama brother yako fulani, unaona? Hey, but mom alinimake nikakuwa good person.
Wazazi.
Right now naweza patana na nyinyi nipige story na nyinyi, ukiniuliza swali na English na kujibu Kiswahili nini, si ndio?
Mhm.
So talking of frustration, you as a lady, umesema now after school umeingia sasa tuseme ni it's your career professional, because now playing in an NSL, ukichezea Sunderland, hiyo sasa ni another platform, unaona? So nataka utuambie hiyo journey ya kucheza now the national Super League team Sunderland. I've seen you playing for Mathare. Any other team yenye umechezea?
Kayole Starlets Though nilitrain tu nao, sikucheza.
Kayole Starlets.
Nawaambia what happened.
So hiyo ndio tunataka kujua, hebu tuambie what happened.
So after form 4, juu mimi nilimaliza form 4 2022 April. Actually, after form 4 I was so excited because nimemaliza form 4, acha sasa nicheze ball full time. So kuna team nilienda, I won't mention the team because na protect mtu wangu hapa na pia mi najiprotect huko kwa mtaji huyo mdomo because it's a very good team. So hiyo team nilienda ya kwanza, hapo sasa ndio issue zilianza because wako NSL, mi nimetoka tu shule nimekuja, alafu hiyo team ni team yenye haikuwa na goalkeeper trainer. Wewe utakuja grau utrain nao wengine, they won't give me a match. I remember mi nishinda season mzima ya NSL ya mademu, nikacheza tu game moja. Hizo game zingine niko bench na train, na kuja zoezi kwanza on time. Nilikuwa nakuja kwanza mapema. Juma alikuwa tuna train mali my favorite team inacheza inaitwa Kibra United. Nilikuwa nakuja mapema at least nione uzoezi wa Kibra United na nitrain na yeye. I used to come for training early, but sikuwa hata napewa game. Sikuwa napewa hata kitu. So nilikaa sana bila kucheza. And I remember game nilipewangwa ya kwanza, tulichezanga na hiyo hiyo, I think ilikuwa hiyo hiyo Mathare. Ndio game nilipewangwa ya kwanza kwa team after waiting for long. Na nilifungwa mabao mengi sana yenye sitasema ni ngapi.
Ngapi? Tuambie ngapi juu wewe ni senior goalkeeper, huwezi fungwa mabao mengi hivyo na sisi mafans ndio tunaumia.
Sorry, lakini nilifungwa mabao mingi, but sijiblame. The reason why nilifungwa ni mimi si train, sipewi skills za keeper.
Ya keeper.
Hiyo time sikuwa napewa skills yoyote. Nilikuwa muoga. Juu Umeambiwa tu enda ucheze.
Fresh from school.
Sijaicheza NSL, nimezoea kutrain na kwenda hizo mamradi. Sijaicheza. Nilifungwa mabao mengi sana. Jioni tu nilifungwa.
Ngapi? Bao ngapi? Tuambie bao ngapi?
Nikwambie kwa masikio.
Eh, niambie.
Nashukuru Mungu si mingi.
Unajua aje? Alifungwa Tusker.
Nilifungwa Tusker.
Alifungwa Tusker.
Jueni hivyo, nilifungwa Tusker.
Hiyo ni bel moja. Hey.
Nilienda tu siku zangu polite.
Hakuna clean sheet.
Na imagine after hiyo game, Bracho, after hiyo game sikuwahi cheza kwa team.
Hakuwa chezeshwa tena.
And mi huwa sisahauingi vitu because 2023, 2024, 2025, hiyo 2022, hiyo ni 4 years down the line.
Yeah, sure.
I remember what coach told me, "You will never play in my team again."
Just because ulifungwa bao saba and you are not playing alone.
Huyu ako na mdomo walai.
Pole poleni just because ulifungwa Kitaska.
Nilifungwa Kitaska. Sasa alini approach in a way mbele ya watu, "You will never play in my team again."
Yeah, sure.
So hapo sasa ndio nilijam na football. Juu nilienda home nikaambia mama yangu na baba yangu. Mama yangu akaniambia, "No need to feel bad," because niliamwanga niache ball hapo hiyo siku. "No need to feel bad kwa sababu wewe mwenyewe huwa utrain." So mi ni mse najuana na wachezaji wengi, ma senior players. So kuna one of my good boys anachezea Shofco, anaitwa Duncan Oremo.
Yeah, I know Duncan.
Ni jirani yangu. So yeye ni keeper, mi ni keeper. Akani introduce in a foundation fulani inaitwa Ligi Keepers Foundation. Hiyo ilikuwa inasponsiwa na Young, Coach De Gea. Yeah, iko ligi ndogo. So by that time tulikuwa na training Kalwa. So Vile aliniintroduce na Ligi Keepers Foundation, akaniambia hii ni academy ya makipa peke yake. That's why utajibuild wewe mwenyewe kama goalkeeper yewe. So vile niliendanga hiyo day one hiyo training, actually nilitense because wase tuna train now ni wase wanajua ball, ni wa big.
Ni wa big.
I can mention a few. Tuko na train na Maxwell Mulili, Katulu, huyo Remo mwenyewe, Jeff wa Kibera Soka, Matili Nyako Shofco.
Poli.
Ukiangalia mwenye alikuwa anatutrain ni Young. Young ni very experienced.
Young ni better.
De Gea alikuwa hapo very experienced. Tuko na goalkeeper trainer anaitwa Maxi, huyu ni training Kibera Soka.
Kibera Soka.
Yeah, tulikuwa ma goalkeeper wengi. Wengi siwezi wakumbuka, but wenye walikuwa hiyo time tulikuwa na train nao walikuwa very senior. So imagine I was so excited kukuwa na mtu kama Maxwell Mulili wa Shabana.
Kwa Shabana saa hii.
Yeah, tuko na yeye. Ukiangalia Kundu Anet wa national team.
Anet
Yeah, so ukiangalia hiyo surrounding, the great.
Umetrain with the greatest.
Hapo ndo nilitense, but nilijibuild. Na coach vile aliniona day one aliniambia tu, "Nekesa, unajua ball but wewe ni muoga." Nilijibuild, nilijibuild, nilijibuild na nilijipatia 6 months off football. Nijibuild tu hiyo mwaka mzima kwanza, niishi nikitrain.
Ukitrain tu vizuri, ugain hiyo confidence.
Sasa hiyo nigain hiyo confidence. So hiyo 2022 nilikaa after hiyo incident ili happen. Kwanza I remember ili happen mwisho wa ligi. Juu nilimaliza shule April, May tulikuwa tunamaliza ligi za NSL. So niliamua hiyo from May 2022 mzima niachane na ball.
Uachane na ball.
Niishi kutrain. So nilitrain 2022 yote. Ndio nika make step nianze tena ball upya 2023. So 2023 kuna step nilimake na ilinimess sana ya relationship.
Ukaanza kupendwa sasa.
Mapenzi kifaurongo.
Mtoto ametoka shule ameiva. Wa footballers wakiona hivi kia ndani, ai, lazima lazima ataanguka naye.
Nacho. So kuna step nilimake na ilinimess ya relationship. So kuingia kwa relationship mapema ilini damage. Sitasema kitu ili happen.
How serious was it? How serious was that relationship?
Tumekuja kudiscuss football.
How serious was that relationship?
Huyu host wangu mimi naona nikimtoroka.
Hapana, how serious was that relationship? Because kila mtu anataka kujua hapa.
Relationship
Ushaitaja. So
ilikuwa tu ilikuwa guys, ni nini?
how serious was it?
Niko
Tuambie. Si mimi nataka kujua. Mafans hapa wanawatch, wanataka kujua.
If you want to know anything about my relationship, kuja tu DM. Huyu anataka kutukosanisha.
Si wakosanishi watu wangu, si unajua mi waga nawakilisha, si ndio? Tell us, how serious was that relationship?
The relationship was serious.
Anyway.
Jueni ilikuwa serious. Ilikuwa serious mpaka, to say the truth, nili lose focus. Because I remember nilimaliza form 4 niko 17 years. So niliamua nikishika ID ndo naingia kwa football tena. So niliingia kwa relationship kama niko 18.
18 years.
Yeah.
Okay.
Niko na ID, niko kwa relationship. So ilini damage kidogo, si sana. Nikasahau nafaa kurudi ball. Nikabidi ni concentrate na relationship na training peke yake. So napiga zoezi Ligi Keepers Foundation na napiga relationship. So mtu nilikuwa na yeye alini advise wrongly, by the way. Alini advise wrongly. Aliniambia niachane na ball. Ball iko na mambo mingi, such things nyanyanyonyo. Akaniambia niachane na ball.
Muoane.
Sasa huyo burukenge sasa,
Hey, jamani.
guys,
Unaita mwenzako burukenge walai. Sasa najua na chini pia anashangaa.
huyo burukenge sasa nilimsikiza but sikumsikiza sana. Ndio ilibidi nirudi ball. Juu niliulizwa tu na mtu mmoja. Nekesa, hii training una train yote na vijana hadi unapiga extra. Unataka iende hivyo? So ikabidi nirudi tu ball. So ni kusaka nyatibu. Masimu, masimu. I really thank God. Mimi niko na marafiki wamenizunguka ni marafiki wenye wazuri.
Wazuri.
Thinking capacity yao iko juu. Hiyo time nilikuwa nimezungukwa na marafiki wazuri, though si wengi walikuwa na thinking capacity iko juu. But there is good friend of mine anaitwa Shanka.
Charlene Njeri.
Anachezea Charlene anachezea Kayole Starlets. Hey Shanka, she's a very good person, one of my good friends.
She's a good person, yani.
Ndo alini tulijuana tu na yeye.
Oh, wow.
I don't know tulijuana wapi na Shanka, to say the truth. Sijui tulijuana wapi. I think ni Mungu alituleta.
Unganisha.
Akaniambia, Kuja Kayole, hatuna kipa. Akanitumia namba ya coach wao, nikaongea na coach wao, akaniambia nikuje Kayole, wana training mahali fulani fulani Calvary, nikuje. Mi hujituma. The following day asubuhi nilikuwa training. Nilipiga zoezi na Kayole, I think nilipiga zoezi na Kayole one month. Wakaniambia ningoje ligi ishe wanisign.
Wakusign.
So patiently waiting. Kwanza wakaniambia niende home nipack juu naishi kwa clubhouse. So nikafika home, I was so excited. Hiyo kuishi kwa clubhouse though sikuwa nayo kwa roho.
Kwa roho.
Mimi nilitaka niende nikirudi because mimi ni first born. Kuna mashughuli ya Ma responsibility, nilipiga hesabu.
Uko na responsibility mingi.
So nilikuwa nimeambia huyo timu wao akuwa mimi nikubalie mimi niende nikirudi. So nilifika home, nilikuwa nafaa nikuje simu yao wanipigie. Hawakunicall. Hawakunicall. So nilikuwa patient hiyo siku. The following day hawakunipigia, wakanitumia message. Na trust you me, niko na message ya 2023 mpaka saa hii.
Mpaka saa hii uko nayo kwa simu.
Yeah, nakwanga nao kwa simu. Nasomanga tu nikicheka. So akanitext akaniambia, "Hi Nekesa, tumekuona, tutakupigia simu ligi ikiisha." Bado wananipigia.
Hebu pause hapo.